Bora pale kwenye huko mu maisha yako kuwa mtu wa kuishi mzuri na watu, unasikia? Ile itakusaidia sana kuwa mtu wa kuishi mzuri na watu wote, ile itakuwa inakusaidia sana. Jua mimi nasema hivi, unaona hii kitabu hapa hivi, Self Discipline and Power, iko The Power of Self Discipline, nasema hivi, no, no excuse, nasema hivi, unasikia na kugusia tu kwa hii partie hapa, inasema hivi: kuwa mtu mwenye utakuwa na furaha na watu yote, na njoo itakuwa tight. Unasikia, kuwa mtu utakuwa na furaha ya watu yote. Inasema hivi: treat every person you meet like a millionaire dollar customer. Hmm? Kila mtu yote make ishi na watu mzuri, traite watu wote mzuri gisi sagisi uko na customer mweko na 1 million de dollars. Hmm? Treat each person you meet and work with both at home and in the office. Hmm? Traite batu mzuri, eh? Treat, unasikia, treat batu mzuri, batu wenye unatumika nabo kukazi, batu wenye unakutana nabo munjia, batu weko nabo kwenu mufamilia, ishi na wale batu mzuri. Treat each person like $1 million. Ishi na wale batu mzuri sana gisi uko pale, tuna maisha gisi ta avance. Tena nasema hapa hivi, unasikia hapa tena nasema hapa hivi, as so he or she is the most important person in the world. Make umutraite sasa ule mutu akuwe mwanaume, akuwe mwanamke, akuwe kaka, akuwe dada, akuwe baba, mama, batraite sasa ni watu wa maana kwako sana. Gisi unajua traite pesa, nasikia gisi traite 1 million, 100 mille, 200 mille, 500, njo traite kila mtu te mnakutana naye, kwa sababu kama unapenda uishi mzuri, gisi utaishi na watu wengine, na njo gisi nawe wataishi na wewe mzuri mudunia yote pasi tuko taenda. Traite watu mzuri, hata uko nalipa mtu mulipe kwa roho mzuri, kwa njia mzuri, hapana fulo. Tena pia nasema when you treat people as if they are valuable and important, they will return the favor by treating you as if you are available important as well. Unasikia, ukitraite watu mzuri, unasikia, ukitraite wale watu mzuri, hmm? Sasa ni watu yuko important maisha yako, na wewe wale watu, hmm? Batakutraite vile vile gisi na wewe uko mtu moko important mu maisha yao. Gisi ukitraite watu mzuri batakuwa important mu maisha yako, na wewe utatraite wale watu nao watakutraite na uko important kwao, na wewe kwako biko important. Maana vile utafahamu hii dunia vitakurudilia, kufahamu mabaya atakurudilia, kufahamu mazuri atakurudilia. Njoo leo tunaishi hapa chini ya jua, kwa sababu jua hapa chini ya jua hakuna mtakatifu, na hapa chini ya jua kila mtu ni mtakatifu na hakuna mjinga. Still keep that in mind. Nasikia kisha pia nasema they will return favor by treating you as if you are available and important as well. They will want to be associated with you. Na batapenda ba ajiassocie na wewe. Associate is going to, they want to be associated with you. Watapenda wajiassocie na wewe. Eh? Batapenda banze kuunga mikono, batapenda bakusaidie, batapenda maana ukisaidia watu, Unabatraite mzuri. Sasa uko na traite customer. Sasa unajua boss yangu atanilipa mwisho wa mwezi. Unajua una traite mtoto wa dadako, una traite dadako, una traite kakako, una traite mamako, babako. Gisi utawatraite mzuri, na ndio na vile vile batakutraite. Keep that in mind. Unasikia? Gisi uko mtu wa maana kwao. Sha wasema hivi, they will want to be associated with you, work for you, buy from you and introduce you to their friend. Unasikia, batapenda bajiassocie na wewe, bakuuzie kama uko mchuruzi bakuuzie, Kama uko wafanya content bakusupport content, kupiga like, comment, wanashare, eh? Kwa sababu unawaletea valeur, unajifaa uko mtu mweko important kwao, umekuwa mtu mbaya kwao, na watajifaa babaya kwako, na maisha yako itakuwa ya kulia. Keep that in mind, kwa sababu tuko mudunia, hatuishi peke. Uko pale vile uko na kaka na dada na mama na baba, na mwingine kaka na dada na baba na mama, ndio wana uwatraite kisa utatraite kisa usipende watu wakosee heshima na usikosheane heshima. Kisa usipende wakosee mamako heshima, usikosee mama mwingine heshima. Unasikia? Gisa usipenda watu wakufanzie vibaya na usifanziane vibaya, na njoo uishi mzuri na amani na salama, kwa sababu ukiishi pale vile kwa kukosea watu heshima, na kesho watakukosea heshima. Unasikia? Maka hapa atajiintroduce na we na wataenda kuintroduce kwa rafiki, watasema ah, Unaona ule kaka anakuwa bien, ana shida na watakufuata rafiki yao. Njo mtu ule nasema you begin treating people like millionaire dollar customer by starting at home. Unasikia, fasi ya kwanza kwa kuanza maisha yako, Kwanza traiter watu mzuri inaanzia mumwako. Njo ile Yoshua asemaka, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, tamtumikia Bwana. Unasikia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Napatia example mu Biblia, Joshua, Gisi sasa watoto wa Israeli baanza fanya waka waambie wa mie na nyumba yangu tutatuya. Angalia sasa Noa. Noa sasa tengeneza boti, ye na nyumba yake ndio waliingiaka tu muboti, ye na watoto yake na wewe watoto yao ndio waliheshimu kanuni ya Mungu na ndio waliingia muboti. Unasikia, ndio maana ukitraiter mtu mzuri ule mtu atakufanyia mzuri. Na ndio maana kwanza traiter watu mzuri, anzia mumwenu, kuwa dadako, kuwa kakako, kuwa watoto wa dada zako, kuwa beau-frère yako, maake ku watu wanakuzunguruka, gisi utatraiter watu na ndio sema kule nje nako utakuwa na uwezo wa kutraiter wengine bila ujui, kwa sababu kila mtu anajiuliza, ah, kwenye mtu yuko aseme hivi ndugu yake mubaya, mie sasa vitakuwa eh. Kwa mtu iko nachukia ndugu yake, sasa mimi siko ndugu yake vitakuwa eh? Eh? Ah, eh? Sikia pale sasa, mimi siko ndugu yako, vitakuwa kama utraiter mtu ndugu yako, mtu mnaishi naye nyumba moya, utraiter mzuri. Sasa mimi wa nje vitakuwa eh? Unasikia pale, njoo ile nipenda nikukumbushe, we ni mtu wa maana sana. Jikubali, jielewe, ishi na kila mtu mzuri, ishi mbali, ateko mtoto mdogo, bébé kwa tambala mloko yako mutraiter mzuri, babako mamako mtraiter mzuri, kwa sababu njo mfano wa kwanza, njo exercise inaanziaka ni mwenu. Ukosa confidence mwenu, nje utakuwa na confidence, With the members of your family, remember they are the most important people in your life. Unasikia, bale watu we uko nao familia yako, kakako, dadako, mamako, babako, ni watu weko très important maisha yako, Is the people, is members of your family, eh? The most important people in your life, ni watu wa maana sana mu maisha yako. Unasikia, ndio kwa maana batraiter mzuri, kwa sababu wale watu ni wa maana sana maisha yako. Ukiwatraiter mubaya, utakukuta we na Mungu wako peke unajua juu utashindwa traiter mtu wako munyumba mzuri. Sasa wainje vitakuwa sasa siku badada utashindwa traiter wakakako munyumba mzuri, bageni weko kia kwenye munyumba mzuri. Sasa kaka wa watu mweko watoka tungi utamtraiter mzuri kabisa. Yoso utaanza mgeuza banki aanze mtosha kwa pesa, Ile usono utaanza sema vya mingi, wao wanaume ni baimbo tandiske au traiter na wakakako mzuri au traiter na badogo yako mzuri. Unasikia, jikaze sana uchanger ile tabia, anza traiter na wale watu woko nao mula, acha kiburi, acha kuzijibia batu bakubwa mbaya. Juu gisi utawajibia mbaya inje nako batakunguesha nako batakuonesha vile vile. Jua kama unapenda uishi kwa amani mwa hii dunia, anzia mule mwenu, anzia pale kwa huko, utaona changement, utaona hivi mimi nakwambia kama watu ni wazuri sana. Unasikia? Hapa hivi nasema hapa hivi. So when you start your day well, first things in the morning by making the members of your family feel important and tell them that you love them, you will be more positive, relaxed and happier for the rest of your day. Unasikia? So naanza siku, ambia dadako uko wa mzuri, mimi nakupenda. Ambia kakako wewe ni wa maana kwangu. Ambia mtoto wa dadako we ni wa maana, we muyombangu we ni wa maana. Kakako vile memema, babako tapa, ambia mamangu mimi nakupenda, babangu we ni yote kwangu. Na kuheshimu babangu, mulo kwangu. Heshimu kila mtu. Maana ukianza na positivité mufamilia mule mwenu, bro, utaishi journée yako ya furaha, ya amani, ya happiness, utaenjoy sana. Acha ni enjoy. Unasikia? Ndio tasema vile, acha ni enjoy, kwa sababu unajua ndio maana iwa ndio nakwambia kuwa nauza kitabu kuwe nasoma juu inakuonesha réalité ya watu gisi wanaishi. Ndio mimi sasa mimi siwezi acha kusoma. Pakuze mimi sisomage tena sasa juu nipate pesa, nasoma juu nijue gisi ya kuishi mwa hii maisha. Unasikia?
Sisoma sasa, oh, ni nani yule? Juu pesa ndazipata mimi pesa nazipata kila siku. Na zaidi zitakuya Mungu na muda na wakati. Unasikia? Megisi ndaishi. Kwa sababu vile vyote pesa inafuatana na gisi unaishi, habitude zako, maisha yako unaishi ama na watu wanakuzunguruka. Ndio ile jiulize. Waamini Musa Akilimali, Gregoire, jikaze like, ushare na comment kusudi tupate nyingine ma video ziko size. Kwa sababu kwa nionyesha watu wa mingi kufuata ma video me abaonesha hata insinya hata mwana. Jikaze usubscribe, ya muhimu sana usubscribe, unasikia? Kusudi tuende mwa hii journée tuko happy, tuko na furaha, tuzidi kutiana moto, tuzidi kutiana nguvu, kwa sababu maisha yako ya kesho na depend na hivi kwa jifunza sasa. Hii ma video zako kufuata sasa zitakusaidia mudiza 20 30 kupitia. Unaona hii vitabu baya, hii kitabu iliandikwa mu 2010, iliandikwa mu 2010, lakini kiko mpaka leo 2010. Kama ulikula kama meini 10,000 tu 20,000 ya unapata kitabu, na hii kitabu kinakuonyesha maisha yote utazaishi hapa chini ya juu, kisha kuandikiwa. Unasikia? Mako ushajua, ushaweza mako ushajua maisha après 5 ans, after 10 years nini ndio utaishi, haya ndio utajicomporter after 10 years. Ndio hii bwana nakwambia pale kwenye huko. Jikaze sana, ishi na watu mzuri, ishi na familia yako mzuri. Anza nakupatia example sai. Anza pale kwa kila mtu utakuta, ambia mimi nakupenda. Unaona anavala mzuri, mtape, mwambie unavala mzuri, unapendeza. Mtu wako na mwili mzuri, mwambie yule dada wewe uko na mwili mzuri, unapendeza. Kaka uko handsome, ambia vile. First uko taenda. Ai, wewe uandike mu journal yako vitu vitano vyenye unapenda kwa hii journée vikuu. Furahia positivité, jitape hata mara 10. Utaona changement itakuwa maisha yako. Njoo ile nipenda nikukumbushe, wewe ni mtu wa maana sana, hakuna mtu sawa hapa chini ya jua. Sasa gisi uta-traiter, gisi utajicomporter na njo resultat utapata. Ukijifanya voyou utakuwa voyou, ukijifanya mtu mzuri, ukijifanya muuni utakuwa muuni, ukijifanya mtu wa maana utakuwa watu watakutreat wa maana, ukijifanya leaders watu watakutreat leaders, ukijifanya star sexy diamond na watu watakutreat sexy diamond ama Harmonize, ita depend na wewe. Lakini mi hapa niko tu hapa kuonesha tu kile kitu kiko ndani yako, ifo kitoke nje kiwake, watu wakione waseme kweli mwa hii dunia Mungu akingaliki. Ndio tu mission yangu hapa mimi, unasikia? Na ndio maana jikaze hivi mimi nakwambia pasai uvi apply, kwa sababu kosa vi apply na kuangalia wewe, njoo ile uanjikaze, ulike tena usubscribe usipata nyingine ma video zisiko size, unasikia? Njoo ile turudie tena, unasikia? Kisha nasema mapevi, kisha hapa wanasema pevi: by making the member of your family feel important and telling them that you love them, you will be more positive, relaxed and happier for the rest of your life. Na kufanya watu yako wa karibu, familia yako, kama unawapenda, Kama banakufanyia vitu vya maana bro, journée yako utaishi mzuri, maisha yako utaishi mzuri na furaha mpaka mu future. Full 85% of your success will be determined by how much people like and respect you. Especially in business. Unasikia? Success yako itadipendi na watu wangapi ndio wanakupenda na wanakuheshimu, Na especially mu business na sales. Never miss an opportunity to treat people well. Usikose opportunity ya kutreat watu mzuri. Unasikia? Osha 85% ya success yako itadepend na gisi watu wanakupenda, watu wanakuheshimu ndani ya business na ku sales. Unasikia? Na usikose hiyo opportunity ya gisi utatreat watu mzuri. When you practice these 7 steps each day for months, you will see changes and improvement in your life, work and income that will initiate you. Unasikia, ukifanya hivi tu mzuri mwa hii maisha yako, unaishi na watu mzuri na watraite mzuri bro, success takuya kwako sa mvula. Kwa mtu atakia na kuletea pesa zenye hata kumulomba mtu, kwa mtu atakia na kuuzia kitu, shapanga mkichwa yake kule vitu yoko unauzisha, takia biuza na ukumwambia kitu. Keep that in mind. After a month of regular practice, you will have formed a new habit of continual personal improvement that can carry you on it and upward for the rest of your life. Unasikia? So ukifanya tu mwezi una apply hivi mimi nakwambia kutreat watu mzuri, Una develope maisha yako, una develope gisi ya kuishi na watu mzuri, gisi ya kuongea na watu mzuri, gisi ya kuuzisha watu mzuri, gisi ya kufanya business na watu, gisi ya kutreat kila mtu wote mwanakuzuria, kila mtu wote mwanakutanana, ujue ni milioni ya madolari huko na kila mtu, hata mtoto, kwa sababu ule mtoto kimtreat mzuri, tena nda ambia babake, "Papa, niona kitu mzuri ye kaka Musa Akilimali iko nayo, twende tumuzie yake." Unasikia? Na watu wanakufanyia favor. Na kwa mtu anataka kia hapa anakuona gisi kwa fanya video, par example kama uko unafanya video, atakia sasa, "Ah, unafanya video basi. Mimi nakuona fa bien bien, eh bwana, kamata hizo tenda tia mu stock yako, tenda invest mu trading yako," anakupatia. Kwa rafiki yangu mama, mimi najua nafanya vya mavideo, kwa fati video ko tunaongea tu gisi ya kushauria watu. Watokea tu wabo mwa akasema sasa, "Eh kaka, we unafanya kama video za maana sana. Mimi nakuona mtoto wangu anakufuatilia kila siku. Na ule mtoto wangu kuko vitu vyolisemaka akavi apply na vikamsaidia maisha yake bwana. Ndeza pata mwa contact," akampatia contact. Shule baba akamwambia, "Unafanya nini?" Akasema, "Mimi nafanya ma video nyingine kitu nafaka vya kuinvest ku stock market." Ah, akasema, "Okay, sawa sawa, tutakiongea." Shule baba akamsukumia ule kaka alitiaka ile pesa mu stock yake. Ule baba akamwambia, "Utatua lezo tenda invest yamo. Na mimi ni promise kama utazi invest." Ule kaka saa iko unapata bro, kutreat watu mzuri ama kujitreat mzuri ni ya maana sana kuzia vyetu vingine vyo kuwatafuta, kwa sababu pesa unaitafuta kiko mbatu. Ndio watu wa Français wanasemaka l'argent c'est l'art déjà et les gens c'est l'art de, c'est l'art et l'argent c'est l'art déjà et les gens c'est l'art de l'argent. Unasikia, batu ni mento ya pesa na pesa ni mento ya watu. Njo kisiko vile, kwa sababu pesa utapata kupitia kwa mikono ya mwingine exchange. Unasikia, njo kwa maana traite kila mtu mzuri. Kama unapenda ufaulu maisha yako, treat every person well and you are going to see the miracle in your life now. Tuna miracle itakuwa maisha yako pako utashangaa, pako utasema, "Eh, kumbe vingai vinakuwaka." Unasikia, gisi unaishi na watu mzuri na njo kisi watu na wewe wataishi na wewe mzuri. Unasikia, fanya mwezi uko na apply hivi gisi ya kutreat watu, Traite kila mtu mzuri, traite mamako mzuri, traite babako mzuri, traite kakako mzuri, dadako, muloko kwako, mkubwa kwako, shozo itoka inji kutaa mtu munjia, kuwa naye mzuri, ishi na ule mtu mzuri, changement itakuwa, hakuna kitu kitakuzuia, utafaulu sana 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 maisha yako. Be the best. Lifelong personal development and the commitment to personal excellence require tremendous dedication, discipline and willpower. The greatest payoff of that every time you learn and apply something new. Unasikia? Ukikuwa jifunza, ni ndio napenda kwambia hapa, nasema hivi, unasikia, dedication ya discipline ni ya mzuri na ni nguvu na ni greatest ya itakulipa. Unasikia? Kama una apply, unajifunza kitu kipya unakiapply maisha yako kila siku, akili yako itakupatia reward ya mzuri. Unasikia? Utajisikia unafaulu sana, utajisikia unafanya vitu vikubwa vyenye kusaidia maisha yako kusonga mbele. Unasikia? Njoo ile pale vile, anza tie hii tangia leo mwakili yako. We ni mtu wa maana, we ni mtu munastahili kuishi na kila mtu mzuri. Hakuna mtu mweko wa kawambi juu yako, kuna mtu mweko mwanakuzidia maarifa. Hapana. Gisi unaishi na kila mtu na njo kisi kila mtu atakutreat. Ukiishi na mtu mzuri, mtu atakutreat mzuri. Ukiishi na mtu mbaya, mtu atakutreat mbaya. Gisi na wewe unamtreat. Na maisha just be. Na maisha inakuwa vile. Unasikia? Ndio tu ile mpenda nikwambie wanje. Jikaze uanze soma vitabu. Hii ndio mimi nakwambia jikaze uanze tafuta vitabu. Soma hii kitabu ni ya Brian Tracy, nasema hivi, The Power of Self Discipline, No Excuses. Ndio hii. Unasikia? Jikaze na kupatia kwanza the example. Anza pale kwenye huku uende kuma bibliothèque uze hii kitabu. Mimi najua itakusaidia maisha yako. Uende kuma bibliothèque mahali pote huko. Uende uze hii kitabu. Kwa sababu itakusaidia sana maisha yako kama una apply yote viko. Hautakuwa tena maskini. Umaskini inaenda na utaishi mzuri. Kama unavi apply, kama unavisoma tu unatupa kitabu pale, hakutakuwa tumia ukivi apply. Unavitia mwakili yako. Unasonga nayo mbele. Uko tajiri, Na mbingu inashuhudia na udongo inashuhudia na universe inashuhudia kama we ni mtu wa maana sana mwenye ulitumia kwa hii dunia kuwasaidia. Njoo ile ujikaze, ukuwe happy kila siku, ukuwe happy, ukuwe na furaha na maisha yako itaendelea kuwa bombo. Kuwa happy na kila mtu na kila mtu atakuwa happy na wewe. Eh bwana, mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Kama unafika kwa hii level bwana, jikaze comment pale useme na apply yote mimi nasikia mwa hii video na maisha itaendelea kuwa bomba. Peace.